Nakwo okoro buya bono nkaansa koigusigwa, nkabua nki gose kiaba. Tiga ng'akere mokaye esimi gachiete komorigia, antebi richibu. Nkamoakera tabogori. Naende bono nkoigusigwa ng'a nki kiaba. Nkoa omwana tware gokomo, moka momura oye yaani moka momura one mokaye rende moka omomura oyio. Nkamoa esimi baba tayana ndore nge esimi kana kong'akera mbeke eyanga. Ekero nare ko erio akana korigia esimi aka oywo mokaye akabwata, nkamboria mama obe nkamoboria mokaya ninki? Makori okure. Bono nkamanya goansa ngasinywa igo, naende tokoandamana gochia Bosongo, amaene tokanyora iga akwete, ntamanyete ng'aki omwana oyo one akwete amaene aro ekeene kia amang'ana, na omwana oyo tindaroraa mang'ana aya are makong'u.
Hebu sikiza ujumbe alioandika marehemu mwimbaji.
Haya, ningesoma huo ujumbe kwenye lugha ya Kimombo ambao alikuwa ameuandika hapa. Alimwandikia rafiki yake ambaye yuko mjini sasa hivi ambaye ni Edwin. Kwa hivyo akaandika, "Hello members, I have shared for a long time. I will be so painful for you to hear breaking news from Kisii town. Goodbye." Alafu akaandika ile nambari pale la yule ambaye watapata ujumbe kutoka kwake kwamba hata aliratibia siku yake ya kuzikwa. Akasema kwamba mwili wake ukaondolewe Ijumaa, ukalale Sabato, manake ni Msabato, alafu maziko yawe siku ya Jumapili.
Yeah, basi mpenzi mtazamaji, karibu tena ndani ya Mwamogusii TV ya Nkoro ya Omogusii, na leo tuko hapa na kuambia kwamba wakati wote tunajaribu kukuletea yaliyo ndani na nje ya Kisii panapo wakati ambapo tumepata mambo vizuri ya kukuletea, ndio maana nakwambia kwamba unatuona wakati. Kama wewe si subscriber wetu kwa sasa, chukua muda wako subscribe, maana nakwambia kila siku kwamba kama uwezi tupata kwako nyumbani, utatupata tu karibu na kwako nyumbani. Niko hapa na mtangazaji mwenza, lakini sasa yeye ndiye leo anatakikana tupashe, kwa sababu kuna mambo ambayo yametokea na ikawa kwamba yule ambaye ameaga kwa sasa ambaye ni mwimbaji, imagine kijana mwimbaji aliamua tu kujitia kitanzi kwa sababu ambazo haziwezi zikaeleweka, na aliweza kuacha mambo mazito sana kwenye ujumbe wake, akaweza kuacha mambo akiwa kwamba amepanga mazishi yake, nani atakuja, nani atahubiri na ni nani ataweza kuimba pale. Kwa hivyo tuko hapa na Salim mwana wa Abdul, ataweza kutuelezea kwamba ni yepi yaliyotokea mpaka mwenda zake akaweza kujinyonga. Salim Abdul mwana wa Abdul, karibu sana.
Nashukuru kaka.
Wacha nikushikie, hii ni ya kwangu tu, hii ni ya kwangu.
jameni. Nishikie.
Ukoje?
Niko mzima, nashukuru jameni.
Sogea karibu bana. Siku nyingi bana.
Kweli.
Na watu hapa wanakumisi sana.
Ah, msijali kama mmenimisi, leo nimerejea.
Safi kabisa.
Bilika bilika.
Unaweza ukatuelezea kwamba aliyeaga ni nani?
Aliyeaga ni kijana mdogo sana. Mvulana ambaye alikuwa amejituma kwenye kazi ya Mungu kweli kweli. Ambaye anaitwa Alex Ombogo.
Alex Ombogo Ni mwimbaji.
ni mwimbaji. tena.
Nyimbo zake ziko kwenye mitandao.
Nyimbo ziko mtandaoni kule. Na ameimba kwa takribani kama miaka 10.
Miaka 10.
Ndio.
Baadhi ya nyimbo ambazo amefanya ni gani na gani?
Ameimba wimbo Monto Kio Ta Kwense. Ameimba tena wimbo mwingine ambao unasema ninapitia changamoto nyingi ambazo si haba.
Yeye mwenyewe.
Kwa kiwango nahisi kwamba heri nife. Ametunga nyimbo kama Ndivyo hivyo.
Aliimba hivyo hivyo. Na kisha baadaye akafa.
Na mwisho akafa.
Amekufa kwa njia gani?
Nafikiri baada ya kupitia na changamoto hapa na pale. Nafikiri alijiua.
Alijinyonga.
Yaani alijitia kitanzi mwenyewe.
Kwa kisu, kwa kamba.
Kwa kamba na kuambia sijui alikuwa inunua. Maajabu.
Maajabu ya Musa kweli. Na sasa sababu ambazo zilipelekea yeye mwenyewe kuweza kujitia kitanzi ni zipi?
Eti nasikia siku za hapo nyuma kwa kweli amekuwa akitishia. Na Amekuwa akiarifia kama mwaka mzima sasa una ambao umepita.
Siku nyingi.
Amekuwa akiambia marafiki zake kwamba mimi nahisi heri nijiondoe uhai.
Ni heri niondoke.
Ni heri niondoke ulimwenguni tena, ulimwengu hauna tena mazuri kwangu. Kwa hiyo baada ya kupitia changamoto hizi hapa na pale na kuhubiri, yani ni kama amefanya wimbo. Maana yake hata baada ya kifo chake kuna wale marafiki ambao walituzuru ama walitufikia. Mtu ukimuuliza ni nini unafikiri kilichangia, anakuambia kwamba rafiki yangu aliniambia heri ajiue.
Kwa hivyo alikuwa ameambia watu wengi kwamba anajiua.
Alikuwa amewafahamisha watu wengi kweli kweli. Lakini nashangaa kwamba hamna wa familia aliyemwambia.
Hakuambia watu wa familia.
Wameligutukia hili jambo tu likitokea.
Ila amewaambia watu wa nje.
Wa nje, marafiki na watu wengine wa kanisa.
Kuna tetezi kwamba harusi yake haikuwa mbali.
Alikuwa ameandaa. Nafikiri alikuwa na mshikaji mzuri ambaye alikuwa ameratibia kwamba mwakani angefungasha pingu za maisha.
Angefunga. Hebu sikiza ujumbe alioandika marehemu mwimbaji.
Haya, ningesoma huo ujumbe kwenye lugha ya Kimombo ambao alikuwa ameuandika hapa. Alimwandikia rafiki yake ambaye yuko mjini sasa hivi, ambaye ni Edwin. Kwa hivyo akaandika, "Hello members, I have shared for a long time. I will be so painful for you to hear breaking news from Kisii town. Goodbye." Alafu akaandika ile nambari pale la yule ambaye watapata ujumbe kutoka kwake. Will give, ambaye ili nambari sasa ambalo ameliweka hapa, will give arrangements you the Pipeline. Sasa akataja zile kwaya.
Yaani akasema hiyo namba ambaye nimewapa huyu ambaye huyo rafiki atawapa mpangilio.
ya rafiki yake, Atawapa mpangilio.
Alafu kisha akasema nini?
Akasema kwamba you will give the summary and the matanga arrangements.
Yeye mwenye huyu mwenye namba apatiane summary.
yule mwenye Summary. Alafu apeane na mipangilio na ratiba nzima ya mazishi.
Mazishi yatakavyokuwa.
Kwa hivyo akataja kwaya ya kwanza hapa, Pipeline Ambassadors. Hii inapatikana Nairobi.
Yeye ni mshirika?
Ni mshirika, ni kama siku za hapo awali Alikuwa anaenda kule.
alikuwa anaenda huko.
Na alafu mama aliponitaarifia kwamba yeye alikuwa mwimbishaji. Ni mwalimu wa kwaya.
Ni mwalimu wa kwaya.
Kwa hiyo akaonelea kwaya ya kwanza ambayo itahudhuria katika mazishi ya kwake.
Ni hiyo hiyo ya Pipeline.
Hiyo Ambassadors.
Okay.
Alafu kwaya nyingine ni kwaya ambayo inafahamika sana maarufu, ambayo ni Redemption Ministers Kisii.
Redemption ni moja hii.
Unaifahamu ile?
Naijua.
Alafu akasema will be the now the choir guest of the function.
Wao ndio tukao ni wageni waalikwa.
Wageni waalikwa. Alafu na mchungaji Pastor Ongige.
My God.
Maajabu.
Pastor Ongige amekuwa pia ni rafiki wake karibu.
Pastor Ongige ndiye alikuwa mchungaji wa mtaa. Mtaa mzima wa Jogoo na Millennium.
Sana. Ni mambo ambayo yanashtua sana.
Kweli.
Lakini hatujui kwamba ni kwa nini, sababu haswa jamaa akaamua kwamba apate kujinyonga. Jamaa mdogo na ni mtu ambaye amekuwa mwalimu wa kwaya si moja. Mambo kama yamekuwa yakitokea maeneo ya Kisii sana sana sana. Kama sasa hivi tunaripoti vifo vingi sana vya vijana ambao ni wa umri na wanaweza wakajinyonga, wanaweza wakaingia kwenye mambo mengi sana. Na pia kumbuka kwamba kuna mazishi ambayo sasa hivi yanaratibishwa. Kuna yule dada Wendy ameweza kuingia ndani ya maji akaweza pia kupoteza maisha yake. Ni mambo ambayo kwa sasa hivi yanatupa wasiwasi sie kama vijana, na tunaomba kwamba mpate kutuombea. Mambo haya tumeyaongea na si sauti ya familia. Moja kwa moja nataka nikupeleke mpaka kwa familia upate kusikia kwamba familia ina maoni yepi kumuhusu rafiki huyu ambaye ameaga. Nikiwa kwamba nataka kujua kwamba huyu ndugu nyimbo zake ziko wapi? Nyimbo zake ziko YouTube.
Nyimbo zake ziko kule mtandaoni. Alex Ombogo.
Alex Ombogo, mtafute pale, utampata pale.
Alafu kuna kitu nilikuwa nimesahau.
Yes.
Kwamba hata aliratibia siku yake ya kuzikwa. Akasema kwamba mwili wake ukaondolewe Ijumaa, ukalale Sabato, manake ni Msabato, alafu maziko yawe siku ya Jumapili.
My God.
Lakini kwa sababu ya mipangilio, unaelewa, na desturi za wengi. Unajua Jumapili ni siku ya kuabudu.
Ya kweli.
Kwa hiyo kuna wale wanaweza kujiuliza labda heri niende kule kuzika mtu ama niende Kwa hivyo nafikiri, naamini wazee wa kijiji ama wa boma.
ibada. Ama niende kanisani. kwa sasa hivi Kwa sasa hivi tupashe tu kwamba mazishi yatafanyika lini?
Sasa nafikiri kulingana na vile ambavyo wameratibia, siku ya maziko itakuwa ni Jumatatu.
Ni Jumatatu.
Wataondoa mwili na kumzika siku hiyo hiyo. Ndio.
Basi mpenzi mtazamaji, nitakufahamisha mengi kutoka kwa familia. Na kwa sasa wacha tujiunge na mama na nduguye, alafu wale watu ambao watakuwa wachache pale nyumbani, ili tupate kukupasha zaidi ratiba ya mazishi ya mwenda zake iko vipi, lakini ni mambo ambayo ni ya kustajabisha. Tukiendelea mambo haya, zidi kutuombea kama sisi vijana, labda tunasongwa na mawazo na tunafanya hatua ambayo si nzuri. Moja kwa moja nikupeleke kwenye familia ili tupate kuzungumza nao. Lakini
alafu ikiwa kuna kwamba wale wanaweza kujiuliza kwao ni wapi.
Aha, kwa nyumbani.
Hapa, okay, tuko katika maeneo ya Nyakongo. Nafikiri ni Nyakongo.
Ni Nyakongo.
Nyakongo iko kwenye kaunti ya wapi? Ya Nyamira.
Ya Nyamira, yes.
Njia kuu ya kwenda Nakuru. Ukifika mahali panaitwa Nyabioto, ni sehemu ambayo inafahamika kweli kweli.
Yes.
Kwa hiyo yule ambaye atataka labda kufika kwenye ile familia, hajui, fika kule Kisii Town, chukua njia ya kwenda Nyamira, utafika pale.
yes, Safi kabisa. Kwamba wewe hujawahi subscribe kwenye channel yetu, ni wakati wako kuweza kusubscribe kwa sababu sisi ndo na channel nambari 1.
Nambari 1.
Kutoka maeneo ya Kisii.
Kwenye mji wa Kisii yenyewe.
Aha, tunakupasha yaliyo ndani na ya nje. Kila siku tunajituma kuhakikisha kwamba wewe kama subscriber wetu unapata kitu ambacho kinakufurahisha moyo, kinakufahamisha. Kwa hivyo, hakikisha kwamba umesubscribe, na pia nilisema kwamba ikiwa Wewe umesubscribe na hujagusa kengele pale namba 2, ikuletee kengele kama tatu.
Kama tatu pale,
hiyo ya kwanza ambayo iko na, yani inaonyesha, sijui inaita vipi, vipakuli viwili.
Viwili hivi, yani, vimepangwa kule.
vimepangwa tu hivi. Yani guza tu hapo. Usio kwamba umeguza subscribe peke yake ukaacha.
Na uangalie kidogo.
guza pale Alama ya kengele, Ndio inakupasha kwamba sasa hivi Mwamogusii wamekuja na kitu ambacho kinanihusu na natakikana niangalie.
Kengele.
Na pia ikiwezekana story zetu unaweza ukashare, Lakini si kurekodi na kuweka kwa channel yako.
ukashare. Usirekodi, utakuwa umekosea jameni,
Nimeona wengine wanachukua mzima mzima wanaweka pale.
Wanaweka pale, wanatumbukiza pale.
Lakini you can share our stories, ndo channel yetu itambe zaidi, maana tuko hapa kuhakikisha kwamba kila siku tunajituma kukuletea mambo yaliyotokea kutoka maeneo ya Kisii.
Na wale wanataka kutufikia jameni, hujawaambia?
Ya, wale wanataka kutufikia na ama wataka, umepata story na unasema kwamba hii leo ingewekwa kwenye channel ya Mwamogusii, you can record the video if your phone is smart, urecord the video, tuma kwenye channel, tuma kwenye namba zetu.
Kwenye nambari zetu.
No, tuma kwenye namba yangu ama namba ya Abdul mwana wa Abdul. Anza na namba yangu 0728 764 827. Nitaiandika. Alafu kama uko maeneo ya mbali, ujieleze tu vizuri, useme wewe ni nani, mambo haya yametokea wapi, na unataka tuyapeperushe moja kwa moja. Ni nafasi ambayo tunakupa nzuri, ambayo station zingine hazijaweza kukupea. Kwa hivyo, ikiwa kwamba wataka kutangaza nasi kama Mwamogusii TV, kama sasa nashukuru kijana mmoja ambaye anaitwa Brandon, kutoka maeneo ya Marani.
Marani.
Wakati wote akipata story, anairekodi, anataini watu pale wanaongea, alafu anaturushia kama Mwamogusii, nasi tunahakikisha kwamba imeingia hewani. Kwa hivyo, Mwamogusii TV inakupa nafasi ya kuweza kutangaza nasi, kama wewe mtangazaji ambao uko pale kwenye kijiji na mambo yametokea, unaona kwamba tuko mbali, kitambo tufike, mambo hayo yameenda sana, wewe rekodi na tutumie kwenye channel yetu ama kwenye namba zetu, tutaweza kuyapeperusha moja kwa moja. Hivyo ndivyo tutaweza kukuza vipaji kutoka vijijini vyetu. Salim mwana wa Abduli, wape namba ikiwa kwamba mimi nitakuwa mbali, watakusukumia.
Kweli kweli, nambari langu ni 0700685197. Ukitaka kutufikia jameni moja kwa moja ama kuonana nasi, kuna wengine wanatuona mtandaoni, hawajawahi kupata labda nafasi ama fursa ya kutuona. Watu wanasikia eti yupo Dennis.
Yupo.
Dennis hajawahi kumuona.
Mbona namba hatuoni bana?
Wanafikiri ni bonge bonge, labda wakifika wanapata ni mdogo kimwili.
Ni kijana tu.
Alafu ukitaka kutufikia pia unaweza ukajiuliza ni wapi pale maeneo. Njoo hadi pale Nyanchwa.
Yes.
Ukifika pale, umefika.
Mwanyagetinge.
Mwanyagetinge.
Hapo hapo ndiko tuko, na ndiko ambako tumeweka maofisi zetu.
Zetu ziko pale.
Au sio?
Ukitwanga simu, alafu usisahau kuambia kwamba kuna wale wanaweza kuwa wana vipawa vya uimbaji. Na wanashindwa waende wakarekodi wapi?
Tuna studio. Tuna studio kubwa sana, yani kubwa sana. Kisii yote, Prophecy Audio Visual, ndo studio ambayo imetamba na ndo studio kubwa sana, ndo studio ambayo unagongewa kazi leo, unaipata kesho.
kabisa, Kesho haikawii.
Badida ya rari twaja iga, tumekuja kuzungumza sababu ya ndugu yetu ambaye ametuacha, na tufuatilie siku ya Jumatatu.
Ndugu yetu Alex. Jumapili tutaweza nafikiri kutakuwa na night vigil.
Ya, Jumapili tufuatilie usiku, tutakuwa pale live, na on Monday tutakuwa pale live kwenye mtandao yetu. Hakikisha kwamba umetufuata kwenye Facebook ni Mwamogusii TV, kwenye YouTube Mwamogusii TV, kwenye Twitter,
Instagram pale. Kanisa la Millennium.
Aha.
Kanisa la Millennium.
mpaka TikTok.
Limepigwa na hili pigo sana.
Aha.
Millennium Church unaifahamu?
Ya, Millennium.
Tunawaambia nini? Pole sana.
Tunawapa pole sana, na pia mzidi kuombea vijana wale ambao wamebaki, na wasije wakafuata pia mkondo huo.
Na shule ya wapi? Alikuwa anasoma
na shule ile mbona nimesahau? Ya, Kisii Poly. Kwa sababu kuna, wacha mama tuelezee mengi.
Mama Na ni mwanafunzi alikuwa.
kwa sababu kuna mengi ambayo yamefichika hapo. Yani mwanafunzi. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tufuatilie kwenye mtandao yetu hapo, nakwambia kwamba hapa ndipo utapata uhondo kwa mambo yote ambayo yanatokea siku kwa siku. Mwamogusii TV, enkoro y'Omogusii. Niite omochokoro wa Abagusii. Na huyu mwite Abdul mwana wa Abdili.
mwana wa Abdala. Kabisa jameni.
Safi kabisa. Wacha tuungane na mama.
Tuungane na mama, atufahamishe mengi zaidi.
yeah,
Tunaweza tukasahau tukaropoka.
Ya, kweli. Tunaongea mambo yasiyo. Hebu wacha tuungane na mama. Yes.
Ngatokera nyumba kumi, bagokwana kwa omosike aiga. Ngacha gocha.
Yes.
Oria nyumba kumi ogonkwana. Mwamwabo mbuya ore?
Yes.
Mbuya mono.
Aha.
Egento kiandetire aiga, omwana oyo nabwate chibesa chia omonto, 10,000.
Aha. Yes.
Nkaboria 10,000, ee. Ng'ai kwairete?
Yes.
Oria agateba ng'a yaani rende ntwachia komoboria gochia ime mono ng'ai airete. Akamanya koboria na akamotebia, chibesa echio ngoakana nde. Natebetie omonyene ng'a chibesa echio ngoakana nde.
Ehe.
Bono ekero amotebia igo, akamanya goteba ng'a nkamanya komotebia ng'a onye chire esimi ime, mokore ki?
Motomere.
Motomere.
Yes.
Agateba nchire simi ime, igo chigakare ebenki.
Yes.
Oyio nyumba kumi akamotebia, ng'a ase 200 chiane bono nakora ki? Natomirwe gocha aa. Aka. Agacha. Bana momura omwabo, oyo akorwa nyuma.
Yes.
Agaika akamoboria, Makori, no Makori tonareti komoroka, nore na obomaene siringi 10,000 echi nobwate? Agateba ee na ebenki chigakare, tiga ng'ende gokora ki? Nkoenda ande kwoyia.
Yes.
Rende agakora kora egasi are gokora, akagenda kwoyia rende chibesa echio. Inche nainche nkaenda kwaga. Bono ekero narwa kwaga, ngochi gocha ekiagera nere ogonkorera kera egento, ching'eni nabo akoa, nyomba kera egento nere ogokora. Ngocha naki, ng'ai Makori are, ng'a yaya taiyo. Tochia goaka esimi, ere takobogoria, nere achia goaka ere takobogoria. Nkabua ng'aki bono togokora, ngaakera moiseke omwabo, ore Makueni, agachia komoakera nere tebogoreti. Naki bono togokora ah, tokarara, chigaika chinsa iga, mambia saa 3 iga, ngaakera naende oyo omwabo omonene.
Yes.
Nkamotebia, nkamweresa rende ng'a igwa buna nachete koo chibesa chiachete korigigwa, mwakere ng'ora ki mono tari kobwata asimi.
Yes.
Akamwakera akabwata, akamoboria Makori, ng'ai ore oe mama esimi tokore ki? Tokwane komo.
Yes.
Agateba ntaoni inde, ninde arake ase are.
Yes.
Naende oyio bono akang'iraneria amachibu, igo buna akorire ki?
Natebire.
Nantebire, togatiga. Ake ake nkoenda barenge korwa yaani korandia na abamura bande, bagacha erio na Aramisi, bagacha komorigia, egere babeke amang'ana buya bare ng'o, ng'ai bagochi koranderia chisemi nabo babwate.
Yes.
Abamura aba bagachia komorigia iga, taiyo simi yaye teri gosoa. Egabidi bagaakera omomura oyio, omomura oyio na omwalimu are konyora ochire esukuru.
Yes.
Ng'ai toranyore Alex? Agateba timanyeti, agacha, akamotebia ng'a bono naki togokora tomonyore, tiga togende bosongo, omonto nare bakoratera gokomo, okorokwa Lilian, egere tokore ki?
Yes.
Tomoborie, gose ere namanye.
Yes.
Baakera oyio Lilian esimi, bakamotebia ng'a ii Alex aria mwange esimi tokwane kamo, bagakwana nere, bagatebia Alex naki ere, ekiagera buna twabangete naki akoba, agateba naye yaya naye chitisati ngokora ki? Ngoprint. Igo ng'a ee ngocha ore? Agateba nabo ndache, tachi gocha. Egaika marogoba naende ngaakera oyio omonyorete ritang'ani nyaroka eyio, naende mwakerenge esimi tarachicha mwakerenge toigwe ng'a nki kere. Agachia komoakera naro, akabwata agateba igo ngwatira, egere tokwane na mama, agateba nabo ndanyorwe, igo ng'a ee, togatiga. Inche bono moyo tobwancha, naende egaika saa 3 ya botuko, ngakera omwao, oyore omokogoti, nyaroka. Moborie, akera ng'a Makori, omotebi omoborie na ng'ai are.
Yes.
Bono maragoba saa 3 rende gochia koba chuma, akamwakera amotebia mbosongo onde, ngokora ki? Mbosongo onde, bosongo gosinyai, ng'a mambia noche omanye, mambia noche omanye ee. Bono, mambia eria konyora abamura abwo, barikerwe chimessage buna ngokora are ki? Ngoita are. Inche bono omomura oyo akaimoka agaansa gokenya, chinsiaga eng'ombe, abamura abwo bagacha, inche nonde aa. Ekero bachicha, bagacha bakamorangeria, bakamoboria nkwaroche emessage ekabira eye, iga arikirete ase egroup yabo, ya abarwani, ya abarwani, yaani egroup nere ya abarwani, ekanisa ya New Hope.
Ya WhatsApp. Yes. Akabatebia ngoita ande.
Eeh, akabatebia bo.
Tabatebia sababu.
Yaya. Bono, abamura bagacha bakorokia oyo omwabo ng'a amaiga emessage buna twarikeretwe. Omomura oyo rende one, agacha agantebia mama, tiga naenda korigia Makori, nkamotebia tokoranywa echae? Agateba yaya mama tiga ng'ende. Bono inche enda nabo enyangete, ngacha nkaramwakera, mokaya, gwaikerire Makori? Yaya mama tindamoikera, lakini ning'enderete gokora ki? Ning'enderete komorigia. Naende ake ake ake, omosubati onde bakoratoma koma baenda korandia, okong'akera esimi, mama Alex, eh, ng'ai Alex are bono? Nkamotebia, ntaoni achiete, lakini rende botuko mbakwanete na omwana omwabo, intwe esimi tari gokora ki? Tari kobwata.
Yes.
Igo ng'a ee, lakini na emessage ere aa eyere embe pi.
Bono ngansa koigusigwa nki gose, nki kegakare, emessage ere iga ere embe pi. Nkamanya kobwata ngaakera omorisia esimi, omorisia, ndoche nabwateranigwe omwana oyo one nyigwete ng'a emessage ya ebisiba akorire ki? Antebirie, arigete gocha egurubu yabo, iga ere embe pi. Gaki ngomobeka ase amasabo, ndoche ng'a nonye inche bono chinguru chiang'ereire. Ake ake mokamura ominto agakora ki? Okong'akera esimi, korwa nakure ogontebia Sarah eh, nki kere abwo? Nkamotebia ninki? Ng'ai ore nyomba ande? Nki kere abwo lakini? Nkamotebia kende nkeiyo mbuya tore, ateba tiga ndararora buya. Nakwo okorora buya bono nkaansa koigusigwa, nkabua nki gose kiaba. Tiga ng'akere mokaye esimi gachiete komorigia, antebie richibu. Nkamoakera tabogoria. Naende bono nkoigusigwa ng'a nki kiaba, nkoa omwana tware gokomo, mokamomura oye yaani mokamura one mokaye rende moka omomura oyio. Nkamoa esimi baba tayana ndore nge esimi kana kong'akera mbeke eyanga. Ekero nare ko erio akana korigia esimi aka oywo mokaye akabwata, nkamboria mama obe nkamoboria mokaya ninki? Makori okure. Bono nkamanya goansa ngasinywa igo, naende tokoandamana gochia bosongo, amaene tokanyora iga akwete, ntamanyete ng'aki omwana oyo one akwete amaene aro ekeene kia amang'ana, na omwana oyo tindarora mang'ana aya are makong'u, yaya, yaya ekeene kia amang'ana. Ekiagera noo chisemina nere yaani chikwaya nere ogoteria, korwa Nyakoora noo barenge aria kogenda Nyakoora. Bono abwo rende ngacha nkanyora riria bagoteria komo korokwa Lilian, nkomoboria Lilian baba nimomanyete, ng'ai omwana one ng'ai are? Akamanya gontebia ng'a yaya gantebeti, imarani akoenda goteria. Bono rende oyo rende okwete. Bono nabo gensinyete gentantaneti, ekiagera nonye na amatera agotera gakora ng'a gagoteria aye kwerende yaani aywo otachi gokora ekebe.
Yaani nokorandia.
Eeh okorandia. Bono.
Obwate ng'a omwana oyo nere orenge everything.
Eeh.
Yaani nagagokonyire amang'ana echinyeni kere egento.
Kere egento. Inche buna namotebia otari koirania magega. Nonye ne chiaroka chiamwabo ekere chiachire, abana bamobagete ng'a embori, bagoteba ng'a embori, intwe bono toikaranse toroseri. Etageka osoire riko, obarenteire emesa. Buna obatebia boi bono mera, nabanarete, nabareteire bono mera. Bono bana koragera gaki nabo onde na omoichano, bono na amang'ana tokona koigwa ng'a korwa isiko, ng'a ngotebia abarenge abanto naki, ngoita ande. Lakini intwe ntomaeti ng'a neri nonya, tatotebeti, na abanto abwo are gotebia mbakoreti ki? Mbatotebeti. Buna bono omwana nare oetete ensa mwabeire kwabo kwa ensa iga, eri chikura, naria agotete ng'a ekero eitire, naria agoteba ng'a yaya, riria chikura eh, nanyorete makori maate aria, nkamotebia tatotire, agateba iga nyigwete nyeite bono, nkamotebia bwana etatotire nki ekio ogokwana, ng'a bagatira, akabagera gocha aa, ere agatira rioka. Bono omwana oyo ekero aitire, naria agocha gototebia naki naigwe buna natebete.
Natebete.
Nako buna tare gocha atotebie naki, Igwa ekere.
Igwa.
Inche gaki tindochi omwana oyo one, gose ngocha goikera yarenge iga buna acha goeta. Yaya. Aite ekerecha kere ime.
So Bosongo ase achiete gokwera na ase amenyete, ase are gokora egasi.
Bono omwana oyo iga, namenyete gochia abwo Nyanchwa. Ekiagera ritang'ani iga amenyete Chogo agacha akang'anya tokaigwa ochire Nyanchwa. Aa Nyanchwa, inche bieka nde iga iga. Abana abande bagateba obwa mama are bieka, inchuo omenye iga twakoe transport gwakora ki? Gwachiera mambia otamanya naende kwairanera. Akaancha rende agacha. Ekero achete nabo are korwa ogenda naende oirana. Bono esukuru konyora yabungire. Bono kumbe buna eria akona gocha, tomoborie ng'ai bono gwatigete ebinto. Ebinto nase omosani one natigete. Buna komosisa to naki, ninta nonya na egasi, inte ebinto kwairete baminto. Ateba ninche ndete. Buna erio bono nachete nkamotebia naki onye gokogenda, inche ndetanirie egasi bono. Ekiagera nere ere rigori ndetanirie egasi.
Eh bono.
Tari gotoiraneria, ere ogenda. Bono omwana oyo.
Na upande wa biashara hakuwa anafanya biashara yoyote?
Eeh, bono ebesa eye iga akabesete, buna riria twachete komanya gochia ime. Ng'a nabwate ebiasara bia amagena, riria naratokatebetie naki ng'a iga chibese, nchi nkoregister tore esukuru, tokamoa 14,000.
Secondary?
Aa, iga are kwerende polytechnic. Nchi kweregister diploma, ekiagera konyora okore certificate. Tokamoa 14,000, ekero twamoa 14,000, Bono oyo omomura oyo rende akobwatia, agateba bori Matemu nare ng'aki eye, tiga mbwati mpaka ime. Akabwatia mpaka esukuru ime. Akamanya gocha mama, Makori bono naki arakona gotong'aina, Matemu takoreti ki?
Taiyo.
Taiyo bono ngaki eye.
Yes.
Twachia komoboria Makori, inki bono eke ogokora? Agateba gaki obwane naroche naki, obwang'u na kobasaba chibesa chia erenti. Nabasaba ng'a ebesa ye chinyeni, kiang'o, tiga nagoonchoreria ebiasara ebi iga, egere nkore ki? Nenyorera.
Yes.
Konyora okorire na emetienyi etato iga, atari gotosaba.
Atari kobasaba besa.
Atari gotosaba kende.
Igo ng'a Ebesa eria eritagachi gochakera egiasara keria, nkomokonya yarenge.
Nkomokonya yare.
Bono ng'ai edeni yacha korwera ya 10,000?
Bono torochi omomura oyo iga are gokora hoteli gete.
Yes.
Bono hoteli eye iga noo are gokora ki? Omoa ebese, ochie orete amagena okora ki? Omoereria.
Yes.
Orete amagena omoereria. Omomura oyo egesio ekiya, akaenda chinsa echi chiacha. Ekero agenda ororo, bono mbachi konyora rende amoe magena ayio.
Yes.
Agatigara ebesa eyio asare. Bono na ebesa eyio ekero atigara asare, omonto naro ore komoretera amagena.
Yes.
Akamana komoa, akamoa rende chibesa echi achia okore ki? Achia ondetera amagena.
Yes.
Amagena ayio agakora ki? Agachia gose iga aborete. Omonto oyio akamana kobwata, akarimia esimi. Bono ochire komorigia, oborire.
Yes.
Ekero aborire, bo intwe bono enyare twachete konyegwa bono magega, ng'a chibesa echi chire 55.
Yes. 55,000?
Eeh, 55,000. Bono erio gagoteba ng'a chibesa na ebenki chire, natebetie omomura onde egere amobwateri, omonto oyio. Mbachi goikerana.
Okay.
Iga amoboria ng'ai ore, akamotebia rende ng'a arenge are ake. Akamotebia nyomba mwane nomanyete, aye genda, egere okore ki? Ng'iche nkonyore oo, omonto naro rende omorugi oye naro oo, ng'iche nkonyore oo. Bono tachi goika oo.
Okay.
Nario omomura agochi kogenda ng'aki, omwana oyo iga bono akomoroka uncle. Ki namotebia ache, ng'ai are, ng'ai aende rende mobwateri chibesa echio.
Chibesa. Okay.
Bono akabura.
So echi okay, asante. Ase echi chiare koborigwa echi 10 ne ching'ao na 55 ne ching'ao. Gose na chiarenge echimo kiagera kiagera oyo 10.
Echi nechimo bono gamentete, iga amentete ng'a bono na ten ng'a ten echi iga gamentete echi abwate, chikaba 55.
Yes. Okay.
Rende estock echi gokora ki? Echikoba enyinge.
Okay.
Rende agende okonyora Akarimia esimi.
Omonto oria akaenda akarima esimi. Okay.
Bono ntomanye naki ninki? Nachi chiamoita, gose na amasaitani amang'ao amoita.
Yes.
Ekiagera chibesa echio, echi 10,000.
Yes.
Erio bosongo ekero are koborwa ng'ai ore, tokabua naki ne chibesa echi chiaondoka naki ngokora.
Yes.
Momura oyo omwabo rende, agaakana omwana oyio, oyio ore kobwata chibesa echio.
Yes.
Agantebia mama, abagambi bana gocha igaa na omwana one agotochera igo ng'aki agotochera. Ebwate chibesa echi iga mambia, ogende okore ki? Ogende oakane. Nkaboka amaene mambia sana, nkagenda nkanyora omwana oyio taraboka.
Yes.
Ekero ataraboka nkamotura, nkamobora bono chibesa echi iga, tomera omwana omino oyio akare gatari.
Yes.
Agateba mbuya mono. Naende tokamena chidageka iga, agateba nakorire ki? Namotomeire. Bono, nabo ndoche ng'a
Eng'ana y'omoichano. Eng'ana y'omoichano.
Bono nsinye naki chibesa echi 50, 55, Nachi chiare kogera, gose ninki, richibu nainche rimborete tata.
55. Temanyekaneti. Naki eng'ana nabo ekona goeta bosa iga ng'a maybe nonye na enyangi nabangete gose nkonyuoma are gose nabwate mosani.
Inche bono, mosani oye konya otarang'orokia, inche bieka inche namotebetie naki Makori, bono konya wiki teraera, erio agochia goeita. Makori bono aye, eng'ombe nere aria, naire mokaye eyemo, na aye eyemo, onye kobwate mosubati onde, aye bono na enyangi ogokora. Erio nabo motebetie iga.
Yes.
Enyangi bono ogokora, nabo abasani nomanyekanete, nabo ogotebia onde onde enyangi ogokora nabo bagokonya, egere bagoake echeki okore ki? Onyuome.
Yes.
Bono rende, tachi konyora rende taraikera kerengererio eke. Aro nari tari kong'iraneria, yagokira igo osoka ogenda.
Okay. Okay. Okay, basi mpenzi mtazamaji, habari ndio hiyo. Jambo ambalo ni la kusikitisha sana, kwa sababu yule ambaye unasikia tunaongelelea hapa ni kijana ambaye alikuwa anaenda kanisa na amekuwa mstari wa mbele katika mambo na kufunza mambo na nyimbo, lakini ghafla ashaondoka kwa njia ambayo ni tatanishi. I think in the last like 4 months ago tumekuwa tukirekodi baadhi ya programu ambazo unakuta kwamba wengi ambao wanaenda kwa njia ambayo ni tatanishi ni vijana umri ambao si mkubwa sana. Kwa hivyo ni mambo ambayo wale ambao Ni waja Mungu na wale ambao ni wajeshi wa kuomba, tunaweza tukaliombea jambo hili kwa sababu mambo haya yamezidi katika haswa maeneo yetu ya Kisii. The other day ambayo tumerekodi kesi cha Wendy ambaye ameenda kuogelea pale Canada, naye akaweza kuaga kwa njia hiyo hiyo. Kwa hivyo ni mambo ambayo yanawaumiza wazazi sana. Tuna request kwamba if we can pray, tuombee vijana wetu, tuombee vijana wa rika hawa, kwa sababu maamuzi yamekuwa mabaya, ghafla unakuta kwamba wameondoka. Zipo nyimbo ambazo ameimba huyu ndugu na mwisho mwisho tutaweza kukuchezea, na pia kuna ujumbe wake ambao alioandika, na pia kuna audio ile ambayo nimeweza kutuma, na pia kuna mambo mengine ambayo tutaweza kukufahamisha kuhusu kijana huyo, na pia nyimbo zake tutaweza kukuwekea upate kuziona. Kile ambacho naweza omba kwa sasa ni ile kwamba tupate kuomba, tupate kuombea vijana wetu wanapofanya maamuzi yasiwe maamuzi mabaya. Na kila wakati ambapo unaona kwamba una msongamano wa mawazo, lile ambalo linalokuja lisio kwamba ni kujiua. Afadhali upate kumwambia ndugu huyo, mwambie mzazi wako, anaweza kukusaidia kwa jambo hilo, badala ya kufikia maamuzi yale ya kuweza kusema kwamba sasa hivi mimi ni afadhali niweze kujitoa uhai. Kwa hivyo kwa sasa ningependa nikuwekee wimbo wake kidogo tu ule ambao amefanya ndugu huyu, lakini mipango ya mazishi tutaweza kupata ndugu ambaye ni nduguye apate kutuambia kwamba ratiba ya mazishi ikoje. Huenda ikawa kwamba wewe mwenyewe umekuwa na huyu ndugu hapa na pale katika camps na katika mambo na kushiriki mambo na nyimbo, huenda ikawa kwamba uko unalijua hili, lakini tutaweza kukupasha kwamba ratiba za mazishi zikoje, ili nawe basi uje umupe kwaheri ya mwisho hiyo siku ambayo atakayozikwa rasmi. Kwa hivyo kwa sasa nitakupiga break kidogo, alafu kisha baadaye nitamkaribisha nduguye aweze kutuambia kwamba vipi wameweza kuratibisha mambo haya yake ya kumzika mwenda zake huyu ambaye ni Alex. Yeah, safi kabisa. Basi, ikiwa kwamba umeona wimbo huu, wimbo huu uko hivyo na inakuwa vigumu kwa sababu sisi kama waimbaji huwa tunaimba kuhubiri na kuambia kwamba watu njia ambazo watakikana kufuata, lakini shetani naye unakuta kwamba halali. Hata wale ambao wanamjua Mungu, hata wale ambao wanaenda kanisa, hata wale ambao wameokoka, majaribu yako pale kuhakikisha kwamba kujaribu imani yao. Acha tuungane naye nduguye apate kutuambia kwamba ratiba ikoje kwa wale ambao ni marafiki, kwa wale ambao mnatazama hizo nyimbo na uko unajua kama ndugu ameenda kule ambako alikuwa anashiriki, basi mtaweza kujua ujumbe kutoka hapa kwamba vipi ratiba zote zimeweza kupangwa. Ndugu, habari ya jioni.
Salama sana.
Yes, kwa majina?
Naitwa Hesbon Mokaya.
Ni nduguye marehemu?
Naam.
Okay, habari yako ya nduguye umeipata vipi wewe?
Kulingana na kufa kwa ndugu yangu, nadhani mama ashawaeleza.
Yes.
Ilikuwa hivyo, vile alienda tu hivyo. Hadi hiyo siku ya Ijumaa asubuhi.
Yes.
Nilipotafutwa na tukaenda kumtafuta.
Yes.
Lakini kibahati mbaya tulipofika huko Kisii, kuna huyo kijana ambaye walala na yeye. Atupigia simu akitufahamisha ya kwamba, Alex ashajinyonga na amejinyongea kwake.
yes,
Na kuna vile alimweleza usiku before aende kujinyonga.
Okay. Swali langu sasa, kuna yule ambaye ulikuwa unalala naye hiyo siku, alikuwa hapo?
Alikuwa.
Akitoka alikuwa anajua?
Yeah, alijua akitoka kwa nyumba.
So amejua baada ya span ya dakika kama ngapi ama masaa mangapi aje kujua kwamba marehemu ashajinyonga?
Kulingana na vile anatuambia, akiingia huko kwake usiku, alimwambia kwamba niko na mawazo kidogo, lakini sijaambia yeyote wa familia yangu na pia sijaambia ama sijakuambia wewe kama rafiki yangu.
Yes.
Lakini kunaye rafiki wangu mmoja ambaye nimeambia. So ikakuwa tu ni hivyo wakiongea, na ikifikia wakati ambapo walilala. So walipolala, ilifika, kulingana na vile anatuambia, ilifika saa 12 asubuhi. Alex akamwambia kwamba acha nitoke nje kidogo niende kujisaidia.
Yes.
Vile alitoka tu hivyo, hakurudi. So kuna ndugu wa huyo rafiki yake ambaye alikuwa naye kwa nyumba.
Yes.
Yeye ndiye alienda kwa choo, kufika huku, akapata Alex ashajinyonga na amekufa.
Okay. Pale amejinyonga na kamba.
Naam, alijinyonga na kamba, ikakatika naye akaanguka hapo chini kwa choo.
Okay. Na kwa sasa, kuna maswali nimeuliza mama na mengine ashajibu. Na kwa sasa labda kuna wale marafiki wenu kama familia, na si wote ambao wanaweza Wakajua kwamba labda ndio washaondoka. Labda ni vizuri pia kujua kwamba ratiba ikoje ya mazishi.
Kulingana na ratiba ya mazishi yake, tumepanga atatolewa huko mochari Christamarianne siku ya Jumatatu asubuhi, na atazikwa hiyo siku tu.
The very day.
The very day, yeah.
Okay. Sasa huwa wazee ndio ambao wanaandika will wakati ambapo wanaondoka, lakini ikawa kwamba kijana ashaandika, sijui kama mmeweza kufuata utaratibu wake ule ambao alikuwa amejipangia yeye mwenyewe.
Tulifuatilia vizuri, na ni kwamba alikuwa ameandika atolewe mochari siku ya Ijumaa, azikwe siku ya Jumapili. Lakini kulingana na jamii na wale wengine tuseme wakubwa, wazee wakubwa tumeuliza, walituambia ya kwamba haitawezekana.
Yes.
Kitu cha kwanza, kulingana na jamii sasa, watu wengi wanashiriki katika hiyo siku ya Jumapili.
Ya Jumapili.
Ambapo haitakuwa vizuri, hata ukiangalia haitakuwa vizuri. Na pia kulingana na kujiua kwake, kuna wakati inafikia pale ambapo will inafuatwa, na wakati mwingine haifuatwi.
Yes.
Sasa kulingana na kujiua kwake, itabidi tu tusifuate, tufanye tu vile tumepanga.
Okay. Na vipi mambo na kanisa? Kuna kanisa ambayo amesema ije ya Millennium na mchungaji yule, na kwa hiyo tuseme kwamba mambo ya siku ya kuzikwa hiyo nayo Friday ni sawa, lakini sasa haya mengine ya mchungaji, ya kanisa vipi?
Naam. Kanisa kuna zile kwaya ambazo walikuwa wamealika. Leo wamenipigia simu wote.
Yes.
So kuna ile ya Pipeline Ambassadors, wamenipigia simu. Wakaniambia walikuwa wamesikia ya kwamba Alex anajiua, na kulingana na ile will walikuwa wanafikiria itakuwa vile ilikuwa.
Yes.
So tumeongea na wao, nikawaeleza, na nikawaambia itakuwa Monday. Na wakasema watajipanga. Ikifika Ijumaa watanipa jibu la mwisho, lakini wao wenyewe walisema watakuwa. Na Wakisii, vile wameongea ni kama pia watakuwa. Na pastor pia niongea na yeye. Lakini nilieleza na pastor wetu hapa, pia wakasema wacha waongee wao, wamalize wapange sasa kwa upande wao. Mambo ya mahubiri, pastors waongee, alafu watakuwa na jibu.
Okay. Okay, safi. Haya yashakuwa na jinsi ambavyo tulivyo vijana, we kijana na mie pia, kwa sababu bado movie haijaingia kichwani. Ni watu wanatutazama hapa, na wengi siku hizi vijana wanasema kwamba mimi nataka kujiua. Na unafikiri mchezo, unakuta ashakunywa sumu, amekufa. Ushauri ambao tungependa kuachia vijana ambao tuseme kwamba ni rika yetu, na labda unajua sasa huyu hakuwa ameoa, na saa zingine ndoa zinasumbua sana mpaka mtu asema afadhali niondoke nisije nikayaona haya ambayo napitia kwa sasa. Ni ujumbe upi ambao tunaweza tukaachia vijana wenzetu wale ambao wanatutazama kwa sasa, wasije wakafuata mkondo ambao ndugu yetu ashafuata?
Kutoka kwangu, kitu ambacho labda ningesema ni kwamba shida ziko, na watu wengi wamepitia shida.
Yes.
Na unapoangalia vizuri, wale ambao wamepitia shida, mwishowe ndio unapata wanafaulu.
Yeah, sure.
Kwa hivyo kitu ambacho ningesema, unapokuwa na shida, jaribu kuongea na mtu ambaye atakusaidia.
Yes.
Na pia ukishaambiwa kitu pia na mwingine, na we tilia maanani na pia fuatilia hicho kitu. Kwa vile tunapofuatilia story ya huyu kijana, ni kama alikuwa anaambia watu tangu kitambo. Wengine wanasema ni kama 1 year ago.
Okay. Oh, toka mwanzo.
Kutoka mwanzo. Mwaka mmoja ushapita.
Yes.
Akisema hivyo ya kwamba nahisi kujiua. Hivyo tu, nahisi kujiua.
Lakini nyinyi kama familia hamkuwa mmelipata hilo?
Hakuna. Hata kidogo.
Okay.
Baada ya kufa ndo tumepata. So kwa hivyo, unaposikia jambo, wacha tulifuatilie, na pia tuambie wale ambao maybe wanaweza saidia.
Yes. Okay. Asante sana. Basi mpenzi mtazamaji, habari ndo hiyo, ndugu ashaondoka kwa njia hii ambayo ni tatanishi. Yote haya tumwachie Mwenyezi Mungu kwa sababu there is no way we can reverse all these things. Ashaondoka, ratiba ya mazishi yake ni siku ya Ijumaa, ambapo Jumatatu wameratibisha kwamba atazikwa siku ya Jumatatu. Kwa hivyo kwaya zote zile ambazo siku moja mmeweza kushiriki naye, basi habari ndio hiyo kwamba tupate kujipanga hiyo siku tuje tumpigie kwaheri ya mwisho. Mambo kama ya kile kitu ambacho ningeweza kusema kama mie mmoja wa Mwamogusii ni ile kwamba there is power in, is it tongue or mouth? Kuna nguvu katika ulimi. Wakati ambapo unaweza kuzungumza kitu, unasema kwamba mimi Siku moja nitaua mtu, siku moja nitajiua, siku moja nitafanya nini. Yale yale mambo yanakufuata. Kwa hivyo kila ambacho tunatamka kutoka kinywa chetu kiwe ni kitu ambacho ni cha baraka, isije ikawa ni laana. There is a time sisi kama waimbaji, wakati ambapo tunaimba, ukiimba kwamba umepitia matatizo, umepitia shida na hujapitia, believe me, kama wewe ni mwimbaji, lazima upitie changamoto hizo ndo ujue ni nini ambacho umeweza kukiimba. Kwa hivyo wakati wote tunaponena maneno, tuongee maneno ambayo ni ya baraka, yale ambayo yanatoka kwenye kinywa chetu yawe ni maneno ya baraka. There is a time niliimba kwamba mimi nimeoa, nimekuwa na watoto, nimekuwa na gari, nimekuwa na nini na nini, na sikuwa na hizo vitu zote. Lakini nikisema sasa hivi vitu zote ninazo kwa sababu nilitamka. Ningesema mimi naona kama maisha yangu hayaendi mbali, mwisho unafanya nini? Unakufa. There is a guy ambaye amekuwa kama kijana wangu ambaye anaitwa Jeremiah Nyabuto. Aliimba wimbo wa matanga, mazishi yake, akaimba kila kitu. Akaambia watu, "Sasa kwaheri, mimi naondoka." Hakumaliza wiki 2, kijana akafa. Kwa hivyo, kile ambacho unatamka kutoka kwa kinywa chako, wacha kiwe cha baraka, usije ukajitamkia maneno yale ambayo ni ya kukumaliza wewe mwenyewe, kwa sababu wakati wote kuna malaika wale ambao ni wa giza. Akisikia lile jambo ambalo umelijitamkia wewe mwenyewe, analichukua na analiweka kwenye hazina yake, na siku moja lazima lije kutimia. Kwa hivyo tunakuaga kutoka hapa maeneo haya, na siku ya Jumatatu hiyo ikiwezekana, Mwenyezi Mungu atujalie, tutakuwa hapa hapa. Kwa wale ambao watakuwa mbali na labda hamtaweza kufika mara hapa, tutaweza kuona kwenye channel yetu kama tutaweza kuyaweka mambo haya kwenye online ili nawe upate kushiriki moja kwa moja. Lakini najua kwamba tangu tuanze mpaka sasa hivi kuna kile ambacho umeweza kujifunza, na maybe unaweza ukasema kwamba, "I wish I can talk to that family, I can pray with them." Na mbona hukutoa namba ya simu? Ndugu mwalimu, si tupeane namba ya simu hapa, mwingine anaweza kupiga akamwambia, "Huyu jamaa alikuwa rafiki yangu sana, lakini singeweza kufika," labda angeweza kutuma rambirambi moja kwa moja. Tupe namba ya simu.
Haya, kabla niwape namba yangu ya simu, kuna kitu kimoja nilisahau.
Yes.
Kwa vile alijiua, ilikuwa ni police case sasa.
Okay.
So ilitubidi wakatuambia lazima afanyiwe postmortem.
Okay, okay.
Ndio mambo mengine yaendelee. Kwa hivyo tulienda pale Monday, alifanyiwa postmortem, na iligharimu pesa nyingi.
Okay.
Waliokuwepo waliona. Kwa hivyo postmortem ilifanywa, na kwa hivyo kama familia, tunalo hitaji kidogo.
yes, Okay.
Yule ambaye anaweza taka kusaidia familia ama kusaidia kwa njia moja au nyingine, unaweza tumia namba yangu, ambaye ni brother yake Alex, ambaye Alex alikuwa anafuata.
yes, okay, Yes.
Na namba yangu ni 07 01 41 69 83.
07 01 41 69 83.
Yes.
Majina ya M-Pesa?
Hesbon Ombogo.
Hesbon Ombogo.
Yes.
Basi mpenzi mtazamaji, tulikuwa tumelisahau hilo wakati ambapo na mambo na mazishi, wewe mwenyewe kama mambo haya yamekukumba, umefiwa na mwenzio, gharama ya mazishi iko juu sana. Na kifo ni kifo, lazima familia iingie kwenye gharama. Kwa hivyo, ikiwa kwamba wewe rafiki wa familia, mtu ambaye ulikuwa unajua na unasema kwamba I want to stand with that family in one way or the other, unaweza ukatumia namba ya ndugu huyu, ukaweza ukatuma mchango wako ili ukawasaidie kuhakikisha kwamba shughuli yote ya ndugu huyu imeweza kukamilika vizuri. Kwa hivyo namba hiyo iko hapo kwa kutuma your condolences and also to send your contribution in order to stand with this family, wafanye function ambayo imekamilika. Wacha tukuage, tukutane siku ya Jumatatu, siku ambayo ni siku ya kumzika mwenda zake rasmi. Kwa hivyo tutaweza kupeperusha haya moja kwa moja kwenye channel yetu ya Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii. Ikiwa wewe ni mmoja wetu na hujawahi chukua hatua hata siku moja ya kuweza kusubscribe, ni wakati wako upate kusubscribe kwenye channel yetu, maana yale ambayo tunakumbana nayo siku kwa siku, utakuta either tuko kwenye kijiji cha kwenu ama tuko hapo hapo tu mkabala na nyumbani kwenu. Kwa hivyo, Mungu akubariki, tuonane wakati mwingine, but all in all, wachungaji, the believers, all the believers, wacha tuombe sana na tuombee hao vijana ambao wanafanya maamuzi, unakuta kwamba katika masaa hayo hayo amefanya kitu ambacho hatukuwa tunatarajia. Tuonane wakati mwingine, nimekuambia siku ya Jumatatu, majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Nigo oenderete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii.